Nafasi pia ya kuongea na hawa mabinti, kuongea na vijana, wape neno kidogo ambalo linaweza pia likawahamasisha na wao kuona kwamba utawa ni mtamu bwana, hata sister pamoja na uzuri wake amechagua kumtumikia Kristo.
Asante. Kwa hiyo mimi kwa vijana neno langu ni kwamba vijana wasione tu kwamba maisha ni lazima waolewe. Kuna wito wa kuolewa, kuna wito pia wa nini? Wa utawa. Na mtu akiwa utawani sio kwamba amepotea, au mtu akiwa padre amepotea, kwa nini hakuoa, kwa nini na nini. Tunaelewa kwamba hawa watu wote wameitikia wito na Mungu amewachagua kumtumikia katika hayo maisha. Kwa hivyo wanaposikia yani wito ule wa kumtumikia Mungu katika maisha ya utawa, wasiwe ni watu wa kukata tamaa. Kwa mfano mimi nilikwambia mwanzoni, wengine walinikatisha tamaa, usiende kule utawani sijui. Lakini nilifuata moyo wangu unaniambia nini? Kwa sababu najua wakati mwingine ufuate moyo wako, kwa sababu ukienda sehemu hile itakusaidia wewe kuishi pia kwa amani. Sasa mara nyingi sana sisi tunasikiliza jamii inasema nini. Inawezekana umezaliwa katika jamii ambayo sio wepesi sana kumruhusu binti kwenda kuwa mtawa. Wao wanajua kuwa binti lazima uolewe na uzae watoto. Lakini wewe wito wako sio wa kuolewa, wito wako ni wa kumtumikia Mungu kupitia maisha ya utawa. Ila kwa sababu jamii inasema hivyo, na wewe unajiunga na jamii, unaacha kile ambacho unajisikia wewe mwenyewe kwenda kufanya. Kwa hivyo mimi nawashauri yani wawe na msimamo, wanaposikia kuingia utawa waje wajiunge na utawa. Maisha ya utawa mimi nawahakikishia ni maisha mazuri. Kama tu maisha ya ndoa watu wakiishi kwa amani, pia ni wito ambao unatoka kwa Mungu. Hatuwezi kusema kwamba maisha ya ndoa sio mazuri, hapana. Bila ndoa na sisi tusingezaliwa na tusingekuwa watawa labda. Kwa hiyo mimi naweza kuambia kwamba maisha ya utawa pia ni maisha mazuri. Wafike vijana, wasione kwamba watawa wamepotea kuingia kule, wanaweza kumtumikia Mungu kwa vipaji ambavyo walivyo navyo.